Rafiki yangu, nimeanza kupata hisia mbaya na wewe.
Ikia ipi?
Nimegundua kuwa watu wanakutuma ili kuja kunichunguza mimi.
Umejuaje hivyo Kidala?
Swaumu, nilikwambia lakini kuwa mimi nina nguvu za ajabu. Au watu wanaokutumia ni wabaya, achana nao.
Napenda watu wanaoenda na wakati kama wewe. Nimefurahi kuwa umewahi kufika mapema sana, maana mimi siku zote mtu ambaye sipendi mtu ambaye yupo nje ya muda.
Kwanza nashukuru kwa sababu kile ulichoniambia siku ile nimekitekeleza. Sasa ni jukumu lako wewe sasa kunionyesha mke wangu yupo wapi na nampataje mke wangu, kwa sababu hamu yangu kubwa ni kuona nampata mke wangu.
Wala hupaswi kuwa na haraka kiasi hicho. Jambo umelifikisha kwa Mzidole wa Wazidole, na mimi ndio naweza kulimaliza hilo tatizo na tutajua shida iko wapi. Tu hi to jana tu meri, tu hi mera janu, tu hi to jana tu meri, tu hi ruruka sukun, tu hi akhe yuke tandak, tu he dil ki he dastan, aur kuch na jano main, bas itna hi jano, tujse rab dikhta hai yara mega piano. Kush katiba kata mandiba henombwa hati nadombwa pawa.
Hii si nguo ya mke wangu hii, imetoka wapi? Sasa na yeye yuko wapi mke wangu? Naomba niambie basi tafadhali, niambie mke wangu yupo wapi?
Tayari tumeshachelewa. Hii ni nguo ya mke wako, lakini inavyoonekana mkeo alikuwa kwenye chama cha kichawi.
Mke wangu mimi alikuwa mshirikina? Mbona mke wangu mimi ni mtu wa ibada na mtu ambaye anamjua sana Mungu. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli, ila mke wako alikuficha kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa kwenye chama chake cha kichawi na huko alipewa mtihani mzito kwa ajili yako. Alipewa mtihani mkubwa ambao ulimgharimu maisha yake.
Na alitakiwa kutoa sadaka, lakini kutokana na mahaba mazito ya mke wako akashindwa kutoa wewe sadaka na badala yake akakubali kufa yeye.
Mganga, sawa, pamoja na yote hayo, lakini mimi lengo langu kubwa ni kumpata mke wangu. Unaniambia mafumbo tu, shida yangu ni mke wangu, nionyeshe mke wangu yupo wapi, na hilo ndo lengo langu tu.
Mkude, mwana kutoka Morogoro, Matombo, Tombo liolo. Sasa mpaka sasa tayari tumeshachelewa, kwa maana chama alichokuwa mke wako walikuwa watu wengi sana, na baada ya kumtoa sadaka walimla nyama, lakini sitoweza kukutajia hao watu leo. Nitakutajia wachache tu ambao wanahusika kwenye hicho chama, na hao wengine ni wabaya wako ambao bado wanaandama maisha yako, na ni maadui ambao wewe saa ingine unacheka nao na kuishi nao sehemu tofauti tofauti.
Ni watu gani hao ambao unaniambia ni marafiki zangu wa karibu, watu ambao wananifahamu? Ni wakina nani labda? Hebu niambie, na mimi nakuhakikishia, ukiniambia nitawafanya kitu kibaya, lazima nilipize kisasi. Naomba uniambie.
Hembwa, wala simaanishi uende ukalipe kisasi, maana ukufanya hivyo utakuwa umevunja kumbuli ya kabola ambayo ya umbwa, yaani makubaliano ambayo utakuwa umekubaliana na mimi utakuwa umeyavunja. Hivyo sitaki uende ukafanya ubaya kwa mtu yeyote yule. Nafanya hili kusudi uweze kuwajua wabaya wako ni wakina nani.
Sawa basi, naomba tu niambie hao watu wakina nani.
Zimbwe kazindawa na simba wengawa olola timwene kembwa Mkude chama wawela kumba itidigwa nombwao kalambali kwao wakanda unatima. Mmoja huyo anaitwa Njenje.
Njenje. Lakini mbona Njenje ni mtu wangu wa karibu sana, alafu ni rafiki yangu ambaye tunazungumza, tunaongea, tunafanya kila kitu pamoja. Inawezekanaje akafanya kitu kama hichi? Mbona kama sikuelewi mganga.
Siku zote mbaya hatoki mbali Mkude. Mbaya mara nyingi ni mtu anayekujua, na hata siku moja asije akakudanganya mtu kwamba uchawi anayekuroga ni mtu asiyekujua. Hata siku moja uchawi anakuroga mtu ambaye anakufahamu na analijua chimbuko lako ni lipi.
Njenje. Njenje. Sawa,
Zingatia makubaliano yangu kwamba hautokwenda kufanya chochote kile kibaya.
nimekuelewa, sitofanya chochote kibaya.
Unaweza ukaenda. Wawili wawili mchezo unanoga, wawili wawili mchezo unanoga, mchezo unanoga, mchezo unanoga. Akitaka sende mbwa mchezo unanoga, bibi na huyu mchezo unanoga, bibi na babu mchezo unanoga, mchezo unanoga. Akitaka zembwele mchezo unanoga, huyu na yule mchezo unanoga.
Wadogo, hem, njoo hapa. Wadogo, adabu ya wapi wewe?
Wewe unapita sehemu za watu, watu wamekuta wamekaa chini, wametulia nini, usalimiwa nini, unapita pita tu ndio unaje jeuri au vipi? Alafu sikia. Hapo kama ulipo hapo, kama una vidusko vichenja ni saula weka hapo chini afu tembea.
He, we kaka, unataka kumkaba hadi mwanafunzi?
Kwa wewe. Haujui maisha ni nini wewe, umeelewa? Yaani hujui chochote kuhusu maisha yani. Hapa nipo hapa nishavuruga sasa chochote kile yani. Alafu ndio kuleta mambo yako za kuleta hapo. Wewe vipi babu?
Acha wizi.
Unasemaje leo? Oya. Yaani shukuru Mungu ni leo kichwa changu mimi yani akipo understand yani, umeelewa sijui eh? Ningekusaula hapa hapa yani. Kwa hiyo hapa mimi leo ninakupa onyo hili moja tu. Hii njia ione kama hivi kituo cha polisi yani. Njia usipite tena yani kuanzia leo. Ukipita tu yani na usalo begi lako, uniform, viatu, sijui nini zote na kucheisa. Yani mimi naenda kuuza. Umeelewa sijui eh? Leo nimekuonea huruma kama mdogo wangu, umeelewa sijui eh? Yaani hapo kama ingekuwa si hivyo hivyo, ungesaula vyote hivi afu ungetembea. Kwa hiyo cheza. Bado wengine nuksi kweli, apita pita karibu na manza watu tu yani. Pia koje.
Oya, sikia Njenje, habari zako nimezipata. Yaani kumbe kila siku mimi na wewe tunatembea tunacheka, afu kumbe unanisnitch, au sio mwanangu?
Hivyo Mkude, naomba nikuulize swali. Hivyo zinakutosha kabisa yani akilini mwako wewe? Eh? Una akili zimekaa kabisa zinaenea. Yaani umetoka huko tokako unanikuta mimi natembea na ndugu yangu hapo unaanza kunikaba. Eh? Haya, bora ungenifuata kiustaarabu ungeniuliza, unaanza ungeniumiza, ungenichania vifungo, ungenilipa. Unajua bei ya kifungo wewe? Eh? Unajua bei ya kifungo? Kwanza nguo ya gharama imetoka Omani. Unanisikia wewe? Imetoka Omani nguo mpya wewe. Acha upumbavu wewe.
Aha. Yaani kumbe unaleta ustaarabu, si ndio? Wakati unanifanyia jambo langu hukuona ustaarabu, lakini sasa hivi unaleta ustaarabu. Oya, sikia, maswala ya kujua mke wangu alipo wewe unafahamu. Wewe unajua mke wangu yupo wapi. Sasa nataka uniambie mke wangu yuko wapi?
Wewe unaona kama unataka kuniletea mimi ngojela ngojela za India wewe. Maana hata sikuelewa. Au unataka tucheze Kihindi kidogo kama tunavyochezaga? Sema, maana India tunachezaga kuchikuchi otae. Sema tucheza kidogo kuchikuchi otae. Maana unakuona kabisa unafanana na mwanamke wewe. Yaani mimi kweli mimi unauliza maswala ya mke wako, mimi naishi naye mkeo.
Wewe Njenje, oya, sikia nikwambie, hili jambo umelianzisha, nitalimaliza mwenyewe.
Hivi yaani unanitishia mimi wewe eti kwamba umelianzisha utalimaliza. Yaani wewe ndo umelianzisha, mimi ndo nitalimaliza. Unacheza na msukumo jenje plant wewe. Hii. Yaani kweli wewe unanichezea mimi. Mimi ndo msukuma brand mjini nilopata. Kwanza nilikuwa nahisi kama kabaridi kabisa kamenipiga. Nahisi baridi. Ah, baridi baridi. Mbona kama baridi ya leo ilikuwa chungu kimewaka moto.
Oya. Shida nini?
Alafu mimi nakushangaa kweli yani. Umeona kabisa mtu anakuja kunikuita umekaa pale unamwangalia. Ah, ningepigwa ngumi ningeumia sasa. Alafu nafuatana na nini mbilikimu wewe. Wewe mpumbavu nini wewe? Twende kwanza kukupiga makofi mimi hapo ushanitia hasira mpo wewe.
Halo. Kiongozi. Ai, kwema. Ah, huku sio kwema sana. Yaani nimeenda pale uliponielekeza niende. Lakini cha ajabu ile dawa mimi sijaikuta. Yaani mkuta kabisa kumefukuliwa. Na sijui ni nani amefukua pale ndugu yangu. Yaani Mimi nimechanganyikiwa na sijaamini kweli kama naweza nikakuta tukio kama hili.
Sawa. Basi wewe usiwe na wasiwasi. Hakikisha unakuja nyumbani ili tujue namna gani ya kuweza kulishughulikia hilo.
Ah, nije nyumbani? Ah, basi sawa, hamna shida.
Sawa, ila hakikisha unakuwa makini sana kipindi unakuja nyumbani, maana unajua tabia za mke wangu, hapendi kabisa nijihusishe na masuala. Kwa hivyo ukiwa unakuja, hata usitoe taarifa kuwa unakuja kwa ajili ya mambo haya. Angalia namna gani ya kuweza kuisolve ili tuweze kuonana na kulikamilisha.
Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi nakuja hapo.